Jambo jambo ndugu zangu, mahali popote mnanifataka, tuko na ku update wala kukuletea information yenye iko napita ndani ya nchi yetu na maeneo mengine. Huko information yenye kuna circuler kweli mu ma television internationale, vuta ni kuvute entre Congo na Rwanda. Ministre wa affaires étrangères wa Rwanda anafanya interview, anasema mambo mingi kufatana na kujiretirer abo kuea kama ku EAC, sijue kama C kama CAC, sijue vile anaongea vitu vya mingi sana, lakini kuko kitu kenye kinanitoucher, nitakuonesha video yake. Anasema kama comme si balisikilizanaka kama RDC haina droit ya kudénoncer wala kusema kitu yoyote wala kujiopposer ku kitu yoyote, paske anasema kama balikuwa mu réunion kule Malabo Guinée, kama njo Guinée Équatoriale kule pale mu réunion, bamembres bamwa bakaenda ku réunion ya huis clos. Wakati balienda ya huis clos, Rwanda ilibakia mu salle. Sasa alitoka kule ya huis clos, ilikuwa naomba Rwanda njo ikamate présidence ya ile organisation, lakini sasa alitoka kule asema Kongo ika influence bamembres bengine bakasema Rwanda hatutakupatia présidence sababu uko navamia membres wetu. Tutabisikia ku kinywa ya ministre wa affaires étrangères wa Rwanda. Lakini kuko information mwa pia yenye kunapita ku France 24, itafute ku France 24. Basoda ya Rwanda bako donc tuseme bako accusé kule kwa République Centrafricaine bameviole 119 femmes, parce que banakuwa kule banaita kama MINUSMA iko mission ya Nations Unies pour la paix. Sasa bamekuwa impliqué mu maffaires ya viol, kukamata kamata babibi na ya batu na benye biko wa batu. Sasa kuko kesi ya 119 femmes violées na basoda ya Rwanda.
La MINUSCA, de nouveau éclaboussée par un scandale d'abus sexuels. Des contingents de la force de maintien de la paix de l'ONU en Centrafrique sont accusés d'avoir commis des viols sur une vingtaine de femmes. Les forces rwandaises sont pointées du doigt dans une enquête du journal Le Monde. Kigali dément formellement l'implication de ces soldats à Bangui. On s'étonne que la MINUSCA ne prenne pas de sanctions contre les auteurs des faits. Les précisions de notre correspondant Pacôme Pabenji.
Ce sont 19 femmes qui ont raconté les viols qu'elles ont subis, selon l'enquête du journal Le Monde. Dans leur récit, elles reviennent également sur les conséquences de ces agressions. Stigmatisées, certaines ont dû quitter leur famille avec les enfants pour fuir dans une autre ville. Parmi les forces pointées du doigt, le contingent rwandais, un contingent pourtant très apprécié à Bangui.
Nataka usikie byenyewe basoda ya M23 benye bameshikwa, manake bazalendo bamewawashia moto, bamebatwanga Sud Kivu ajabu. Sasa basoda benye bameshikwa ba M23, nataka musikie nini yenyewe bako nasema, manake bameuliziwa na bameongea vitu vya mingi sana. Nataka ufate hii video mzuri sana usikie benye basoda ya M23 bako nasema.
Wewe uko wapi?
Mimi niko wa Minova fasi kwa wanaita Buzi Bulenga.
Walikukamata namuna gani?
Walikutana mukanisa wakanibeba kinguvu, wakatubeba mu maformasio zao. Me leo hii tumebatoroka, tuko kumikono ya bandugu yetu.
Mie niko mtoto mkwa Katindo, ile sawa balifika Goma bakaingia muka, mie mtu soda bakaingia muka bakafunga ka bakatubeba mie mina barafiki yangu wote tukaenda kule chanzo. Sasa mafunzo yao si tulizoe ndio tukawatoroka.
Na mimi niko mtoto wa Sudan, nilikuwa pale mkaka Tindo. M23 kaingia, tukaenda kule ku region, bakafika wakabana kumogoma, ndio wakatubeba na shie kule chanzo. Me lakini leo sasa tumefika huko Masisi, tumeona banatutesa sana, ndio maana tumetoroka tunakia wenzetu.
Tunaona ile maisha iko maisha ya kuishi. Bashaua bamoya kule tulikuwa nao, nyuma tuna tutoroke tutukuye huku kwa ndugu yetu.
Na mimi njo Benoit, ni mtoto wa Butembo, batuta kumiti twende ku mitingi, tuone mitingi yao. Après mitingi bakatufungia mustade, bakatubeba huku chanzo, tukateseka. Formation tunafanya mais wale watu ni watesi, tunaona hapana, tutaweza, tukatoroka, ndio tunakia huku kwa ndugu wetu, batuprotéger mzuri, tunafurahi na tutatumika na ndugu wetu. Mungu atubariki, tuishi tunao fasi moja.
Sasa Musa mnasema mbu baliwakamata, kusema baliwakamata kinguvu wakiwatia kumande wakiwa msana.
Kufunga milango watu
Wafika wanafikia wote wanawabeba.
na gari.
Sawa, sasa kuzungumza mnapasha zungumza muamua juu hapa mjisikie kama mmeshapona juu mshakuwa kumkono ya vile. Sawa?
Ndio.
Mshakuwa mkono ya wazalendo. Juu kama na yenye sisi tulikuwa tuko na tafuta kuwashauria sasa vile mnasema mko Wakongomani. Kuona gisi ya kuita wale wenzenu walikamatiwa kurke waone kama wanawezi wakurke kuona kama mnawezi komboa nchi yenu. Hakuna siku mtu wa mbali anawezi sema mno atawafikisha. Nilikuwa ninapenda uliza sasa, wakati mko napigana, mlikuwa napigana juu muishie wapi?
Watu yapigana hata.
Najua nini, eske mlikuwa na masira
Walikuwa tupatia
Hakuna, walikuwa tupatia silaha mbili, wakatuchako watu basita, tunaikala tu pale, wakikia take bamwa mushinjo watakufa kwa jua bana hakuna mabunduki au wanalala mapale.
wasita tunachunga au wanalala manyumba
kuzile mainite, mlikuwa kukilima gani?
Kile kilima kanjo migano.
kwa migano
Kuko ba soda ngapi ba Batusi?
wote ni Watusi, wote ni wanaongea lugha moja. Shi tuko Bagoma, shi wa mutu
Hmm?
Mgano njo hapa sasa, walienda mazishi tena ya bakuli walikuwa wamepotea.
Abajue nji. Mlikuwa migano. Ba soda mingi ni ba Rwanda bebako pale.
Ndiyo, wote
Wote.
Ba Rwanda ndani.
waofisier wote ni Batusi.
Komanda mwiko pale mwe mlikuwa naishi nake na
Kapije.
Kapijo.
Kapijo.
Ndio.
Ni Mutusi.
Ndio,
Naye ni wa Rwanda.
Na
na mwingine Ngabo nani Mutusi.
Na mwingine Ngabo.
Nani tu.
Naye ni wa Rwanda.
ndio.
Sawa sawa. Maana nyinyi gisi mlikamatiwaka ba Minova, ba Goma, ba Nord Kivu tu ba Bakongomani aba bapatie silaha.
Ndio.
Sawa. Basi mjue kama mko mkono ya ba VDP na mjue kama mko protege. Hakuna tena nini.
Ndio,
Mwikale tu kwanja pale, tutakuwa tuko naangalia vile wakuwa nao watasema.
Ndio.
ndio.
UPDF imekamata Tchomia na Kasenyi. Batu biko najiuliza, banalamuka tu banaona basoda ya Uganda banakuwa panda shuka panda shuka, habajue nini njo yenyewe inaendelea. Na mengine mingi tutaifata tu hapa hapa. We bakia na mie mpaka mwisho. Nindakuomba hii video ifate mpaka mwisho uone maajabu yenyewe iko napita ndani ya Afrika na nchi yetu. Kitu nitakuomba kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video, ujiabone tu ama usubscribe, like, comment, nijue wapi unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Share hii information benye balikuwa habayaiona baione. Ninakuomba unitafute ama unifollow Instagram kujina New Congo App, pale kuko serie information ya mupe yenye tunaanzisha yenye itakusaidia. Mi naomba ni follow Instagram, andika tu New Congo App, utaona pale kuko serie information ya mpya tutaanzisha, uji itakusaidia. Natafuta kukuonesha video ya tumeona ku centre ya nini ya centre ya nini, donc ni affaire ya kuchekesha. Centre ya examen d'etat Goma, ilipare gouverneur alienda tembelea banafunzi, sijua kama kubankourager kama kufanya nini. Chose grave, banafunzi yeye alikuwa anaongea na banafunzi kama Kiswahili kidogo na Kinyarwanda. Sasa biko anamwambia sema français, gouverneur anamwambia anasema Kinyarwanda, sema français, gouverneur anasema Kinyarwanda. Donc ni vitu hivi vinachekesha, sometimes vinachekesha, vinahuzunisha kweli, lakini vinachekesha. Angalia kale ka video uone, angalia maajabu.
Habari.
Muko tayari? Amuogope? Eh? Mulishasoma mzuri? Munajiandaa bien? Okay, wewe unasoma somo la ngapi? Somo? Unajiandaa vizuri? Okay. Bana bariteguye. Ah? Hamuna oga? Ah. Ah. Eh? Hamuna fasi ya kuonea yako? Kunakuwa fasi mtu anajiandika hapa hivi. Eh? Eh? Mulishasoma mzuri? Ah. Bana, courage. Eh? Eh? Habari? Eh. Wewe unataka niseme français? Ah. None se nkubwiye Kinyarwanda?
Donc unasikia vitu vya kuchekesha vya kuchekesha njo hivi. Sasa acha twende kumambo yenyewe iko ya nguvu sana. Nani Rwanda inaaccuser Congo kama Congo iko na manipuler leo badirigeants bote, iwe Afrique iwe même Europe, selon Rwanda. Rwanda inaaccuser RDC. Eske ni kweli Congo iko na nini na nini na manipuler, iko na manipuler batu bote? Acha tufate information tusikie kwanza kukinywa ya Kagame ye peke. Sikiliza pale venye Kagame iko nasema.
Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders, countries, now regions, and almost bringing a misunderstanding within and among regions. Why don't we therefore find a way of just talking about it and not allowing Tshisekedi to dictate the terms of what must happen, because he is even wrong.
Vraiment ni ajabu ndugu yangu, kila siku mimi nasema vitu vinabadilikaka. Hata Baswahili banasema weka akiba wakati wa mavuno.
We know he's wrong.
Ni wakati unainuliwa njo wakati unatengenezaka relation na bandugu yako na barafiki. Sasa kitu yenye kiko nashangaza kwa hii mikutano yabo ya kama CAC, kama CAC, sijue kama EAC, ministre wa affaires étrangères wa nani wa Rwanda anaaccuser Congo, anasema Congo iliinfluencer bamembres basipatie Rwanda présidence. Kwa nini iliinfluencer? Oh, banatuaccuser kama Rwanda iko na nini, iko na attaquer Congo. Eske ni bongo wala ni kweli? Angalia kitu kenye kinanifanya niseme, donc kenye kinanifanya niseme, nawaza tunataka kufata video ya huyu bwana tusikie nini yenyewe iko nasema. Huyu bwana anasema hivi, Congo comme si haina droit, selon gisi anasema, tunataka sikia français yake, sikumbuke tena venye anasema, lakini tunataka kumusikia hapa. Anasema Congo haina droit ya kuaccuser donc nchi yoyote ndani ya Afrique yenye ilivamia peut-être Congo, tuseme ilivamia au iko impliqué munjia moya ama ingine kuhusu hii mauaji, pillage na vita yenye iko Congo haiweze, comme si haina droit. Najua batu benyewe baennemis ya nchi yetu bataanza pinga, batasema oh français, oh français, oh sijue kama we mwenyewe uko na nini na nani sijue kama nanikosoa, peut-être haujue français kunishinda, lakini mi nakwambia, unajua aba ba autorité banaongeaka bitu kuma parabole, c'est comme si balisikilizanaka kama Congo jamais isidénonce yake wala isiaccuser yake nchi yoyote mu Afrique donc kupitia hii mauaji na shida ziko ndani ya Kongo, kufatana na vitu vyenye anasema, parce anaongea mingi ORDC na tuaccuser sisi tulipasha kubeba présidence, bali ingia bakaenda fanya réunion ya huis clos. Kutoka ku réunion ya huis clos njo mara moya RDC ikaanza kunini, ikasema ikabeba parole ikasema hatuwezi patia Rwanda présidence, présidence tunaiacha kumikono ya tuseme tunaachia Baguinéens, habapashe kupana ingine mwaka mtongi, tunabaongezea ingine mwaka moya sababu Rwanda iko navamia pays membre. Si ni kweli? Lakini banaanza kujinini kunini, alibisema haraka akasema Congo comme si haina droit ya kuaccuser wala kudénoncer mauaji, shida yenye kunapita ndani ya Congo. Kisha akaruka pale akaanza kusema oh, sie FDLR, gouvernement ya Tshisekedi iko na financer ba FDLR, ba milice Maimai, kama Maimai kama wazalendo. Nakosa kama iko nataka bale wazalendo, eske anayua maana ya wazalendo wala iko na tayataya tu? Eske bazalendo balishafanya massacre ndani ya Kongo? Mwa hii Kongo yenye tuko huko fasi kwenye munajua bazalendo balishafanya massacre? Eske bazalendo banafanyaga massacre ndani ya Kongo? Kama kuko batu batafanya massacre, manake bale haiko bazalendo. Peut-être batu abayo maana ya bazalendo. Muzalendo ni nani? Muzalendo ni mie, ni weye, ni nani na mwingine wote, ni bapatriote tu, ni batoto ya inchi, tena ni bacivils, ni bacivils ndio biko napiga Rwanda juu ya kuokoa nini? Kuokoa maeneo yabo. Batu banachoka na mauaji. Donc comme si awa batu donc complot iko nguvu. Awa batu walikuwa bashasikilizana kama Kongo tusikwake na droit ya kudénoncer, tusikwake na droit ya kuaccuser benye biko natufa nini, biko na tuua, biko na piller nchi yetu, biko na détruire Congo. Maanake complot ilikuwa nguvu. Unaona kama diplomatie ya Kongo inatumika, inatumika mpaka Kongo inaanza kwa mara ya kwanza. Tulikuwa hatuyawahi kuona mwa hii dunia vitu vya hivi vinapita, tulikuwa hatuyawahi kuona. Naona Kongo pia nayo inasema kama abata nini, nawaza unaangalia unaona papier pale, ministère ya affaires étrangères ya Congo inasema hivi: communiqué de presse, la RDC ne participera pas à la 46e conférence ministérielle de la kama l'OIF à Kigali si le changement du pays hôte n'est pas opéré. Congo nayo inasema haita participer kuima réunion yabo ya maministère kama ministérielle, bata participer tu mupaka inchi kama batabadilisha, kama batachanger, baitia hata batelocaliser ku inchi ingine, njo batafanya nini, bataparticiper. Lakini kama habata changer, habata participer kwa hii maréunion yabo. Nataka kuacha usikilize mzuri hii interview ama bienye huyu ministre wa affaires étrangères wa Rwanda anasema, uone kama hypocrisie haiko ndani ya batu. Sikiliza.
La raison principale, c'est que le sommet de Malabo, le 26e sommet ordinaire de la Communauté économique des États de l'Afrique centrale, était la passation de pouvoir entre la Guinée équatoriale et le Rwanda, parce que c'est un droit pour chaque pays par ordre alphabétique. Donc c'était le Rwanda qui devait succéder à la Guinée équatoriale, mais la RDC s'y est opposée et a demandé à ce que la présidence équato-guinéenne soit étendue d'un an parce que le Rwanda aurait agressé la RDC. Mais premièrement, de tous les pays, ce n'est pas la RDC d'accuser qui que ce soit, puisque la guerre actuelle à l'est de la RDC, elle est l'œuvre du Congo, du gouvernement congolais, avec son soutien au mouvement génocidaire FDLR, avec l'organisation de milices locales, Wazalendo, l'importation de drones d'attaque et aussi de mercenaires pour se battre à l'est de la RDC, mais également pour attaquer le Rwanda, ce qui s'est passé à plusieurs reprises. Plusieurs attaques se sont déroulées sur notre territoire. Vous vous rappelez en 2019, les attaques à Kinigi qui ont fait, je pense, plus de 19 morts, si je ne m'abuse. Et puis, il y a aussi les attaques en 2022, des tirs sur notre territoire, des tirs sur le district de Rubavu fin janvier de cette année, qui ont fait plus de 16 morts et plus de 160 blessés. Et donc, tout ça ne donne pas le droit à la RDC de s'asseoir sur une table et de demander à ce qu'un autre pays soit sanctionné pour ses propres turpitudes. Donc, ça, c'est un problème. Et puis, le deuxième problème, c'est de voir une communauté de 11 États membres se laisser manipuler par un tel État. Il est vrai que la commission de la CEEAC Et spécialement le président de la commission, et aussi s'est laissé manipuler, puisque quand il parle dans un sommet de chefs d'État, dans une réunion à huis clos, on entend parler quasiment un représentant de la RDC. Donc c'est un problème d'une manipulation de toute une communauté pour, disons, répondre au diktat d'un seul pays. Et ça, c'était inacceptable pour le Rwanda. C'est pour ça qu'on a quitté la communauté.
Naona anasema de tous les pays, ce n'est pas la RDC d'accuser qui que ce soit. Ce n'est pas la RDC d'accuser qui que ce soit. Unawaza huyu bwana anabisema bure? Ce n'est pas la RDC d'accuser qui que ce soit. Unawaza huyu bwana anabisema bure? Maana yake balishaka njo gisi balielewanaka. Njo gisi balielewana. Na njo maana unaona wakati ya président, ancien président, jamais hauwezi sikia mkinywa ya président wala mkinywa ya ministre wala mkinywa ya kiongozi wowote iko na taya Rwanda, jamais. Donc ni vitu wenye balielewanaka. Sasa hivi moto inakuwa mingi, maanake binakuwa vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Kongo nayo inakatala kuparticiper kwa hii maréunion ya ba ministériel jua nini? Kama habata localiser baibebe ku nchi ingine kwenye batafanyia réunion, Kongo nayo inasema haitaenda. Naona vraiment ni hatari. Unajua mabaya habaipigi yake mikono. Mabaya habaipigi yake mikono. Usiishi mu maisha yako unafanyaka vibaya juu utapana kapesa kubale batu benyewe biko na swafe au biko na njala, unawaza banakuchekea, unafikiria banakupenda, haiko kukupenda. Ndani ya maroho bako nalia, lakini kwa juu habana biko na njala, bana bebele pesa yako na bale bale njo batakugeukia kesho. Leo inageuka sasa, RDC njo inakuwa na manipuler, RDC njo inakuwa na influence mainchi ingine. Saa gisi President Kagame iko nasema, lakini siku zinapita, miaka hii 30 ni hapo njo balikuwa na manipuler. Kongo ilikuwa haina droit ya kusema. Kongo ilikuwa haina droit ya kufanya kitu yoyote. Kongo ilikuwa délaissée. Leo même aba ba président africain balishaona moto, États-Unis inabatia moto, inabatia moto, manake banakia nabo yulu yulu, banaona kama avantage inaenda kupotea yenye balikuwa nakula Mkongo. Leo banaanza kutupia Rwanda Mkongo, Mkongo sasa, donc tuseme Rwanda sasa nawe inaanza jikuta banakuwa bopeke parce que ba occidentaux balitokaka munini mu Rwanda. Leo ba Africain nabo ma pays ya Afrika inaanza geuka. Donc unaona kama ni hatari vraiment. Bravo Tshisekedi, ile moya e bwana, kama mtu anafanya kitu kizuri tumusifie. Tulikuwa hatuyawahi kuona ni nani mwenye alikuwa anasimama, mtu ambie kiongozi moya wakati ya zamani mwenye atasimama hivi aanze kutaya Rwanda, aanze kutaya oh Kagame ni criminel, oh ni hivi na hivi, mtu ambie mumoya, hakuna. Kabila alikuwa anafanya bitu kutengenezea nchi yake, kutengenezea bandugu yake maisha, kubatengenezea njia. Uniambie kama bingeendelea mpaka leo, si kama batu bangetupandia saa hii bangekuwa bashafika Kinshasa. Nawaza mnakumbuka siku yenye gouverneur alikuwa anasema kama tulifanyaka makosa ku AFDL, lakini RCD ilikuwa ikafanyaka kazi mzuri. Hii marebelio ingine yote ni matunda ya RCD mpaka leo hii M23 yenye tuko ni matunda ya RCD. Tulifanyaka makosa ku AFDL. Mtaweza kuniambia na maanisha nini? Balifanyaka makosa kumutia vrai Congolais akenda kuwa président, kufika Kinshasa akabageuka. Parce que benye balikuwa biko nasikilizana Kongo igeuke Rwanda, habikuwezekana. Kongo ibapatie partie ya nini ya Kongo, habikuwezekana. C'est pourquoi alisema tulifanyaka makosa wakati ya AFDL, lakini RCD ilikuwa kutengeneza biote ikafanya kazi mzuri, na njo ilizala ile marebelio yote vikundi vikundi vyote mpaka leo tuko kwa M23 na hapa Goma hatutatoka. Munawaza kama President Kabila atatoka kule kwenye alikuwa akuye hapa na yeye anarudia, kama anawaza anajua kama tutarudia nyuma, habiwezekane, hatutatoka. Njo ule bwana alisema gouverneur. Nawaza mukienda mu video ingine mutaiona, hatutatoka, tuko hapa, tutasonga mbele na hatutatoka. Imagine, unaona kama marebelio yote nyiko napita Mkongo ni kope yenye ilikuwa ka préparé zamani na benye balikuwa ku pouvoir njo balikuwa biko na perimetre iendelee iendelee iendelee.
Vraiment ni ajabu, ni ajabu, vraiment ni ajabu. Unajua Kinshasa tumeona bamebana madrogue, sitaitaya jina ile ya mabungabunga, ile ya mabungabunga bameibana. Donc ni kope ya kiongozi moa hivi, na ule kiongozi alishakimbia, ilitoka Brazzaville bakaifunga mumanini muma sijue mumanini muma baffle. Donc balikuwa nitia muma baffle, banaifunga muma baffle, njo bana ifa nini, balikuwa naona baipitishe kama njo kule njo beach Ngobila, lakini ilikamatika yote. Nataka kuachia ka video kadogo ufate kidogo uone gisi vitu vilikuwa.
Joli coup de filet réalisé par l'état-major des renseignements militaires au Beach Ngobila. 30 kilos 893 grammes de cocaïne équivalent à plus d'1 million de dollars américains cachés dans le haut-parleur. Des bols en plastique et des sacs d'habits ont été interceptés et saisis. Cette importante quantité de drogue en provenance de Brazzaville appartiendrait, selon les informations recueillies, à une dame répondant au nom de Cécile Assoumani, aujourd'hui aux arrêts. Cette drogue a été détruite ce vendredi 6 juin 2025 en présence d'un haut magistrat militaire, du conseiller juridique du chef d'état-major des renseignements militaires et plusieurs officiers des forces armées. Selon Cécile Assoumani, la drogue appartiendrait à son ami, un certain Eddie, sujet nigérian non autrement identifié. Ce dernier lui avait demandé un service, celui de faire traverser ses bagages sans en connaître le contenu.
Il y avait un camarade qui m'avait demandé de récupérer son colis.
Nawaza mnaona madrogue, donc vitu biko nguvu.
Et puis j'ai accepté. Après, on m'a appelé qu'il y a un colis ici, est-ce que tu peux récupérer?
Bientôt mutasikia ni nani mwenyewe hivi vitu.
J'ai dit oui, oui.
Bientôt mutasikia ni nani njo mwenyewe hivi vitu. Najua mambo imewaka moto. Rwanda bamelia sana. Rwanda wamelia sana, bamejikuta bamekuwa coincé. Bamekuwa coincé kwa kila kitu. Kuko information hapa yenye kona circuler, batu banajikuta Tchomia Kasenyi, kulamuka tu asubuhi bameshikwa na armée ya nini ya Uganda. Bameshikwa na armée ya Uganda. Nataka ufate video uone maajabu na ule shefu wa armée wabo, uone gisi matwita zenye anatwiteaka, paske yeye iko danger kukutwite. Donc relation ya gouvernement ya Congo na Uganda hatujue, paske bo banasema tumekamata, tumekamata, lakini biko nadanganya kusema sema tuko na protéger population, kuprotéger population na banani. Nataka ufate hii video uone, utaelewa kitu, paske kwa ukweli ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu vyenyewe kuvielewa ni nguvu, ni vitu vya ajabu vyenyewe kuvielewa ni nguvu. Hatujue paske banasema tumekamata tauni mbili, tumekamata. Fata video pale uone, usikie gisi banasema.
Shifting focus now, Uganda says its troops have taken control of two towns in the Eastern Democratic Republic of Congo to prevent what it calls inter-ethnic fighting. The towns that are claimed to be under Ugandan control are Kasenyi and Tchomia. Now, Ugandan army spokesperson posted a video on social media platform X to show the troops being welcomed in Kasenyi.
Now, Uganda's army chief, General Muhoozi Kainerugaba, and son of the president, Yoweri Museveni, also shared the video with the caption, "God's army arrives in Kasenyi." Now, he warned that anyone who attacks innocent civilians in the area will be attacked by the Ugandan forces. Now, both Kasenyi and Tchomia are in the DRC's eastern Ituri province near Lake Albert. Ugandan troops have been deployed in the area since 2021. They are working with the DRC government to target Islamist insurgents. The main target of Ugandan mission was to target the Allied Democratic Forces, or the ADF. It is an ISIS-linked rebel group accused of deadly attacks in both countries. But observers say that Uganda's role in Eastern Congo has become far more complex over time. Ugandan forces have repeatedly claimed to take control of other towns beyond the ADF strongholds, including Bunia and Mahagi, often citing the need to curb ethnic violence between the local communities in the region. In addition, Uganda has faced accusations of secretly supporting the M23, a Rwanda-backed rebel group that has waged a deadly insurgency in the DRC's east. A July 2024 United Nations report said the Ugandan military provided logistical support to the M23 fighters and facilitated some of their operations in eastern Congo. Kampala strongly denied the charges. It insists that its presence in the DRC is legitimate and coordinated with Kinshasa. But analysts argue that Uganda's deployments are also motivated by economic interests. Eastern Congo is rich in gold, cobalt, and other critical minerals. Meanwhile, the area around Lake Albert, where Kasenyi and Tchomia are located, is home to a massive oil project. Now, the project is developed by Uganda in partnership with Total Energies and China's offshore oil giant. So while Uganda insists its presence in Congo is to restore peace, its growing footprint, strategic locations, and alleged M23 links raise questions over whether security is the only motive.
Ndugu yangu, nawaza mmeona donc kuelewa hii bitu ni nguvu. Hatujue relation au hatujue mapatano gani au ni nini joko kati ya Uganda na Rwanda, paske tumeshuhudia, nawaza mnakumbuka mauaji ya nini ya Kisangani.
The Eastern DR Congo.
Rwanda na Uganda ilipiganaga ndani ya Kongo mkufia madiama, ilikuwa vita ya ajabu, si juru batu bakakufa mingi sana Kisangani, unaona. Lakini hii bitu tena toujours biko na jirépéter, hatujue. Nawaza mliona video yenye ilipita jana, Uganda, basoda ya Uganda basha kamata aéroport ama aérodrome ya nini ya Mahagi, na habapende Kongole kutia pua yake pale wala kuingia. Donc hatuelewe, donc hatuelewe parce que mpaka sasa hii malgré diplomatie tunaona sawa vile inatumika, Goma ikingali occupée, nani Bukavu ikingali occupée na maeneo ingine ya mingi. Benzetu bako napigana, hatujui kwenye bako nafanya nini, bako naendelea. Donc kazi kingali kubwa ya kufanya, hatujui kama mpango wa nini wa balkanisation uko appuyé na nani, eske Tshisekedi anaijua wala hajue ni nini yenye naendelea, kwa nini gouvernement aiamue kupigana na batu kubatosha pale, hatujue. Basi kwenye huko kote inaomba kuikala, kuréfléchir, kuwaza nchi yetu iko naendea wapi, tutafanya nini juu hii nchi yetu iokolewe, paske wenye biko naendelea mpaka sasa hatuyabielewa. Kumbe sie sawa vile population tusiitike nchi yetu yende. Unaona gisi bazalendo wamesimama, usifikirie kama bo biko na miti wala machuma mumwili, ni batu sawa na sie, na sie bote tunapasha kusimama pamoja na bazalendo, tupime ama tueseye kuokoa hii nchi yetu, paske hatuwezi kuikala pale mkuchungaka diplomasia Tshisekedi na mpaka sasa batu bakingale naendelea kufa. Basi tukutane ku numéro ingine. Bye.